Jamani, leo katika Ukweli Mtupu naiongelea kuhusiana na Tanzania yangu hii ninayoiona, hasa tunapoenda kwenye kupiga kura. Wananchi, hakikisheni unamchagua mtu ambaye unajua anafaa. Mimi nakushauri jambo moja, usiangalie chama, angalia mtu ambaye ataenda kutendea haki, kufanya haki. Angalia mtu ambaye ni mtendaji. Angalia mtu ambaye atahangaika, atakujua wewe usiku na mchana. Angalia mtu ambaye atasimamia vile vitu ambavyo vinavitaka katika kijiji chenu, katika mkoa wenu, katika wilaya yenu. Mwananchi, usirubuniwe na mtu yoyote. Unapoenda kupiga kura, unampa mtu mamlaka ya kukaa miaka 5. Kwa hiyo akifanya utumbo ni wewe umesababisha, akifanya vizuri ni wewe umesababisha. Sasa angalia, ukweli ni kwamba tunakuwa tunachagua kwa kufuata miemko au kwa kufuata wajumbe, kwa kufuata miemko. Usichague kwa kufuata miemko, chagua kile kitu ambacho kiko sahihi kwako wewe, ambacho unamjua vizuri sana, ni mtendaji kazi mzuri sana. Usikurupuke tu wewe mwananchi, nchi yako inakutegemea. Tanzania inataka mtu mtendaji, haitaki bla bla, haitaki maneno. Inataka mtu ambaye atakayesimama akiingia bungeni, akiingia kwenye halmashauri, hawa anaweza kuongea jambo, hawezi kusimamia mambo yakaenda mbele. Tusiweze kurudi nyuma tena, twende mbele. Chagua wale watu ambao atakayesababisha kwamba utasonga mbele na timiza wajibu wako. Sio kwamba una kura yako, una kadi ya kupiga kura alafu unakaa nyumbani, alafu unasema mimi siwezi kupiga kura kwa sababu simtaki. Hapana, katimize wajibu wako. Nimemaliza.